Amen.
Until the last breath.
Amen.
You shall serve the Lord your God. Baada ya kuokoka. Nitataja vitu vinavyoonyesha unamtumikia Mungu.
Yes.
Kuacha dhambi, kuacha uovu, kushinda mauti is not the end. Ni lazima ujue kuna hatua ya kumtumikia yeye aliyekuokoa. He that saved you. Ni lazima umtumikie. Na ukitaka kujua, watu wote Yesu aliwasaidia walidemand waende naye, lakini aliwaambia rudini, go back.
Wahubiri huko kwingine.
Kwa nini?
Wahubiri.
Kuna kazi ya kufanya huko. Wakimfuata ni makosa. Lazima waende.
Wahubiri.
Bwana, niende pamoja nawe? Hapana. Rudi huko kwenu wape habari hizi.
Amen.
Nenda unitumikie, ndio maana yake. Nenda unitumikie. Lakini kizazi hiki cha ukaidi kinataka matokeo bila kufuata utaratibu.
Yes. Amen.
Kizazi kibaya sana hiki. Wanataka matokeo ya Mungu, lakini kuzitenda kazi za Mungu hawataki kuzitenda. Kama umeokoka na umekuja kanisani, safari imeanza.
Hallelujah.
Mtumikie Bwana Mungu wako. That is the only way you will survive.
Hallelujah.
Alafu unajua watu hawajui.
Yes.
Kuna watu wanaacha wokovu because God looks at them, anaona hawana kazi kwake. And you think ni dhambi imewatoa. Na nakwambia ukweli by experience. Unafikiri kwamba kuzini ndio kumefanya atoke. Ile neema ya Mungu inaambatana na mtu anapomtumikia. Usipomtumikia, neema ya Mungu haiwezi kwenda pamoja na wewe.
Hiyo ni kweli.
Hapo unaposikia Paulo anasema na neema ya Mungu inanitosha, alikuwa anamtumikia Mungu ndipo neema imtoshe.
Yes. Imtoshe.
Kama haumtumikii, neema haitakutosha.
Hakuna neema.
Na kwanza haitakuwepo. Na ukiona huduma aina yoyote inafanyika, kuwa kuna neema juu yake. There is a grace operating over that ministry.
Hallelujah. Ni kweli.
Sasa utafunga na kuomba 40 days, lakini haufanyi kazi ya Mungu, you'll get a problem. Na unapofunga mpaka uhakikishe ninafunga kwa sababu ya kazi ya Mungu pia. Sio kufunga tu kwa sababu I'm fasting. No. Kuna watu hawafanyi fasting lakini wanapata results.
Yes.
Wanapata matokeo kwa sababu kuna namna wanamtumikia Mungu.
Tena kweli.
Na nataka kuanza mbinu za kumtumikia Mungu. One of them, ya kwanza, lazima uiombee kazi ya Mungu. I'm not discussing that. You must pray.